Jina langu ni Dr. Gervas Kasiga, mimi ni kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Tunawakaribisha hapa viwanja vya Posta Kijitonyama ambapo tuna tamasha letu, tamasha la kimataifa la maendeleo ya filamu na sanaa. Tamasha hili tumelifanya sisi Bodi ya Filamu na wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia tunashirikiana ama tumeingia makubaliano na taasisi ya FAGDI ambayo ndiyo inafanya utendaji wote wa tamasha hili. Nawakaribisha. Tamasha litafanyika kuanzia tarehe Disemba 11 mwaka 2024 mpaka Disemba 15 mwaka 2024, na tutakuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo burudani mbalimbali zitakuwepo hapa na wenzetu wa BASATA ambao wao ndio wameshika sekta ya burudani watakuwepo hapa kuhakikisha burudani zote zinapatikana wakisaidiana na sisi bodi ya filamu. Tamasha letu linashirikisha wadau mbalimbali. Wadau hao ni kama vile TCRA, lakini wadau hao pia wanahusisha taasisi za kutoka wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa mfano taasisi ya COSOTA watakuwa hapa, na pia tuna taasisi ya mfuko wa utamaduni na sanaa itakuwepo hapa, lakini sisi Bodi ya Filamu pia tuko hapa, wenzetu BASATA wako hapa na taasisi nyingine kutoka katika wizara mbalimbali. Kwa mfano tuna taasisi ya UTT itakuwa hapa, tuna benki ya TCB itakuwa hapa, tuna wenzetu wa TCRA watakuwa hapa, lakini pia tuna wenzetu wa COSOTA watakuwa hapa, lakini pia TANAPA watakuwa hapa pamoja na wengine ambao ni wengi, sitaweza kuwamaliza wote kuwataja, ambao wote tuko hapa kuhakikisha kwamba tamasha hili linaenda vizuri, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba taasisi hizi ambazo nimezitaja ambazo nyingine zinatoka nje ya wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni kwamba zijue kwamba zina nafasi ya kuweza kuwekeza katika sekta yetu ya sanaa, sekta ya sanaa, filamu pamoja na sanaa kwa ujumla, kwamba taasisi zinaweza kuweka pesa yake huku na zinaweza kuzalisha zaidi. Kwa hiyo tutakuwa hapa na taasisi kwa mfano SIDEA, wao watatuendeshea warsha hapa ambayo itahusisha waigizaji wanawake na watayarishaji wanawake na waongozaji wa filamu wanawake ambao watapata mafunzo hapa namna wanaweza kuweka masuala ya kijinsia katika filamu zao na kuweza kupeleka kwa watazamaji, na watazamaji wanaweza kubadilika kitabia. Kwa hiyo tukiachana na wao, pia TCRA wataendesha mafunzo hapa kuhusiana na mambo ya mifumo ya habari na namna yako ya kulinda habari zetu mitandaoni na kadhalika. Lakini benki ya TCB watakuwepo hapa kutusaidia masuala ya kifedha, na hivyo wasanii na waomba mje hapa kwa wingi na jamii kwa ujumla mje kwa wingi kuweza kupata hizi fursa ambazo zinatokana na tamasha hili. COSOTA pia watakuja hapa kuwa na forum kuhusiana na masuala ya hati miliki. Kwa hivyo wasanii na wabunifu wengine wote ni wakati wa kuona kwamba hii ni fursa kubwa kwao kuja na kupata hizi taaluma mbalimbali au maarifa mbalimbali ya kisekta ambayo yatawasaidia kuweza kufanya kazi zao vizuri za kitasnia. Na mfuko wa utamaduni kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza hela kubwa kule ya mikopo kwa ajili ya wasanii. Kwa hiyo wasanii nawapa hamasa kuweza kuja hapa na kuona namna gani mnaweza.